Mwanangu, mie naamua niwe mwimbaji.
Weye we na nziki ba.
Mie na nziki nitakaimba nziki, mwanangu nziki walipa. Waona walioimba wote wanatajirika, ila nakwambia wale hawaimbi kuliko nitakavyoimba mie. Unisikia? Tena siku kidogo tu mie ile nyumba taimaliza, nataka kununulia chako kiwanja na nkujengee nyumba na gari moja takupa.
We huna lako jambo ba. Weye we na nziki we bado
Haya, mie nda zangu kesho tukijaliwa ndapanga na Zedi kuhusu show. Bas, nakapiga show ya maana.
ba, usende, huna lako jambo, ndatapoteza muda wako bure huko.
Basi huyu mehimpa mawazo mazuri ndo aniharibu akili hivyo.
We na jembe na panga ndo kakate kuni ukalime urudi hapa.
Sina mbeme na jembe na panga. Mimi nakwambia hivyo nitakaimba nziki.
Huna lako jambo ba.
Utaona. Zedi. Zedi.
Oho.
Ah. Oi. Zedi.
Yeah man, yeah man.
Ah. Ah. Ah.
Habibi jamani.
Safi.
Ami hapa. Ngoja kwanza. Leta habari. Nakwambia hapa naanza rudi hivyo kondeni.
Amiona kunjimwagia cheni.
Ah, hii cheni kwa ajili ya show tu hivyo.
Ah.
Ah.
Tena sikiliza. Hii cheni mjomba, siku ya show uitinge hiyo.
Jamaangu nakwambia siku tutayopiga show anataka show.
Ngoja kwanza tuweke sawa ile mistari, maana unajua jana pale ilipofikia pale sikupata
Ah, hapa mara yatoka vijoka.
kuweka vizuri. Ah, mjomba, sikupata kuweka vizuri.
Na.
Ushaona huu? Hii hapa.
Ndio.
Sasa hii tutakuwa hapa tuivute.
Ndio.
Sasa nimekaa mitafakari usiku nikaona vipi? Pale pale halindwa. Umeona? Halindwa mke halindwa andi
Ndwa alinde nyange na nawe.
hapo hapo mjomba, hapo unasemea kwenye koo.
Nakupata.
Kama si huku kuswali ningegema, hati ya tembo kinywani halewa tena, chemere washinda maziwa mema.
Ema.
Mwaka niliyosafiri na Juma, tumbili mahindi yangu kenda chuma.
Kushongeza mstari mwingine hapo.
Kabla sio pale.
Ah, jamaa yangu wewe ni mbunifu eh?
Na hapa nimeona mmoja utakuwa hutoshi.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tumalize huu wa pili kwamba
Si mbaya na hata mie sijala lomo ndani. Nikuwa natunga kina nkitunga kina nkitunga.
Baba, lete tungo zako zisikilize kwanza.
Hapa nampigia Ami juzi kanambia kuna tungo moja hiyo kanirushia mstari mmoja huo. Ami mstari mmoja safi sana. Na sasa hivi nitakaachia kigongo mara hii watafahamu na kwa mara hii watajua.
Wata baba.
Nisikiliza kwanza. Mimi nitaka kimba kibati. Kwanza na kimba naanza hivi. Kwanza na kimba kibati kwa salama na amani.
Ngoja kwanza kushaandika hayo.
Nchaandika he.
Ngoja na mimi niandike kwenye noti yangu.
Nshaandika.
Twende.
Kwanza na kimba kibati kwa salama na amani. Kama ikiwa kuna makosa mimi naomba samahani, misijiona kuku kuchinjwa kwa nkiani.
Kwa nkiani hapo naongezea mimi.
Ha? Ate kuja kwa ubaya Rabbi Mola Mola amkunje kunje kama sanda kama ni Mungu ampe vumbo tumbo tumbuke kwa ndani. Fa? Mungu ampe jibula kwa pali sipoe. Wala lisipasuke asilani.
Asilani.
Na kanza ikiwa mwanamke achukue mtungi kuelekea kisimani kisimani kwa siku nyumbani. Na ikiwa mwanamume achukue pakacha kuelekea pwani kafika pwani katika jinongo nikande kifuani hekunufaa kuno sikujua nyumbani.
Asiku.
Na dua ya malenga hairudi asilani. Nikiomba dua zangu na nyie muitikie.
Amin.
Kwanza banta kuombea dua ufike Madina nne makota asilu swali msikitini.
Bora.
Usisahau kuniombea dua mwanao kwa masaba zamani moja Abubakar Sadiki na Saidina Sumani we mtembelewe.
Sisahau.
Ah! Machuchu sijapiga mamendo na ndo siku kuja tena bibi yangu taka kologeti na meno hana we chatemu achemu chemu.
Hapo sasa kipande hicho. Hicho kipande hicho. Mtu anataka kologeti apige mswaki na meno yenyewe hana.
Hana.
Yaani sasa na kusema kwamba vipi? Jino moja mswaki nondo.
Mswaki wa nini?
Mswaki jino moja mswaki nondo.
Kwanza uko na jino moja mswaki wa nini?
Hakuna haja.
Asante.
Sasa baba, hapo hapo mara hii Tayari tushatoka si?
Nakwambia nitakafanya kitu ambacho hawajakiona.
Hawa kina Diamond wajipange baba.
Tena naanza na Loco Studio.
Diamond.
Nishamaliza Loco Studio nitaka Wasafi.
Diamond, Alikiba.
Hawatuwezi wale sie.
Nani hao wajipange sana mjomba.
Hawatuwezi sie wale. Kwa hichi kitu tulichokitoa sisi tunataka wafunika Mtume Muhammad tuwafunika.
Cha msingi studio, chague studio iliokuwepo.
Aha. Studio. Naiona mimi studio nzuri ni studio gani baba? Loco Studio. Kajificheni pale. Loco Studio.
Loko.
Aha, hiyo migombani. Iko katikati ya migomba hiyo.
Ha?
Studio moja nzuri sana. Kila nikienda shamba naona watu pale wapita. Nakwambia itakuwa wasanii wa kwanza Zanzibar kuwa wasanii bora duniani. Maana show ya mwanzo nitaka New York City.
Kama hapa Saidina nani?
Saidina Abubakari.
Ah. Ah. Kwa mimi nenda zangu na Usumani.
Na Usumani. Aha.
Sasa mimi nenda zangu.
Ndio.
Hii mistari imeshakariri hiyo. Safi sana. Cha msingi baba ni kujitahidi na mazoezi.
Ndio.
Bila mazoezi baba sauti itakuwa
Bila mazoezi ufanye jambo hata.
hatufanikiwi.
Ufanye jambo bila mazoezi huna jambo moja utalifanya.
Hebu nipe kidogo kwanza.
Kwanza nitakuombea dua ufike Madina mjini.
Hapo hapo.
Ile inaanza kwanza nitakuombea dua ufike Madina mjini na makao taswili.
Nitaasili.
Uswali msikitini. Usisahau kuniombea dua mwanao kwa maswahaba zamani mmoja Abubakari Sadiki na Saidina Asumani. Afu ndo nakuja nitembelewe. Machuchu sijambi jama mendo ndo na siku kuja na bibi yangu taka kologeti na meno ana we. Chemu chemu chemu.
Mke wangu wacha tambae mtango. Mwaka jana kwa nene si jambo.
Jamaa studio hii. Huyu jamaa wa studio anipigia simu. Ashaanza. Nishakwambia mimi nitakuja.
Sasa simpatuze muhogo.
Achana naye. Nishakwambia mimi nitakuja.
Sikiza.
Aha.
Mke wangu wacha utambae mtango. Mwaka jana ni kwa nene si jambo.
Si jambo
Mwaka huu na kwa mifupa kwa mambo.
kwa mambo.
Hiyo lakini tukishamaliza kushuti.
Hiyo jingo. Tutaifanya jingo hiyo.
Jingo?
Hiyo tutakaifanya jingo.
Sasa ngoja kwanza.
Aha.
Ngoja.
Aha.
Iacha.
Tuache.
Wataiba mistari.
Na kweli sisi tuongea kwa nguvu. Wataiba kweli.
Wataiba baba.
Nenda mimi.
Mimi nenda zangu.
Haina shida mimi.
Lakini zingatia maneno ninayokuambia.
Sawa.
Cha msingi wache utambae mtango.
Wache utambae.
Wache utambae.
Aha.
Mwaka jana nilikuwa mnene si jambo.
Ndio.
Mwaka huu nimekuwa mifupa kwa mambo.
Kwa mambo. Bwana wewe jamaa wangu unajua? Haya bwana. Na mimi hata nimalize mambo yangu tena.
Mbona unafanya nini nawe?
Nafanya nini vipi? Sina weka sawa huu mtiba ushagonjwa.
Sasa mambo yangu mimi yashatimia.
Wewe. Wewe na nziki.
Asubuhi leo namfuata Zedi, tushapanga kila kitu. Hapa sasa hivi ni safari ya kwenda kwa nani? Huyu mtu huyu atia biti huyu nani huyu?
DJ.
Si DJ, DJ yule atia mziki watu wakacheza. Huyu nani huyu? Extra Sound.
Extra Sound.
Eti Extra Sound. Nani huyu?
Producer.
Producer. He, mwanangu. Tena nakwambia tuna vigongo tukikiachia hicho. Aliye mbali asogee karibu.
Haba we uenda imba nini haso? Nini unaimba wewe?
Nikupigie kionjo.
Hanipigie.
Sikia. Alindwa nke alindwa alinde nke nalewe. Kama si huku kuswali ningegema hati ya tembo. We mwenyewe wadenda kutoka.
Mie.
Ujue kama hicho kigongo cha dhati.
Yaani kama mie ndo ushakuja kama hapo. Mie ndo si ndo producer. Na watia makwaju nyote.
Jichwalo baya.
Na kupiga wewe na mpiga na huyo Zedi.
Kisha hapa wewe.
Kwa jinganye. Una cha kuimba we.
Wewe wanitamie mjinga wewe.
Mie. Ingelikuwa mie ndo producer. Ngewabia makanga nyie. Ngewatia makanga nyie wote wawili. Mkarudi makwenu wa moto.
Wewe subiri. Mimi si mjinga.
We ni mjinga.
Mimi wanita mjinga ama kweli.
Kwa huo ujinga unaofanya. Na karibu nitakaanza kukimbia mwenzangu. Ukishagonjwa akili. Na kuruka futi 100.
Usinisubiri, usijanikimbilia tu hapo kisha na mambo yangu yashanyoka.
Weye, amba nakuapia hunyoke wina kitu we.
Na ukikimbia ndo huko huko. Sisi bwana producer, tunachotaka ututafutie biti zenye maana.
Ndio.
Sawa? Utapa kwa ajili sisi na nyimbo zetu Utufanyie, yani utusikilize. Alafu tutafutie biti inayoendana kabisa na nini yetu.
Sawa sawa.
Lakini huyu atakuwa nazo biti kama hizi? Ha? Biti kama hizi unazo?
Biti hizo ndo biti. Biti inafuatana na nini? Na nyimbo. Ile nyimbo yako wewe ndio inaniruhusu mimi kwamba huyu kutokana na nyimbo yake iendane na mziki huu. Ndio inapokuwa inakwenda. Sio kama navamia tu mimi.
Mzuri. Mzuri producer. Producer.
Haya.
Sasa baba, nataka utusikilize.
Haya.
Alafu sha tusikiliza wewe utajua biti gani inaendana na utatuambia wewe lini tuje studio kutia
Sawa sawa.
Boko.
vocal na mambo mengine.
Hapo sasa.
Si ndio?
Sasa.
Haya.
Utaanza nianze?
Anza wewe bora.
Ha?
Wewe mimi nakukubali, anza wewe.
Haya.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mbona mnaonyesha mnaanza kuvutana vutana hata kitu kweli pana kitu hapa?
Sote tuko sawa.
Haya. Hebu anza wewe.
Haya. Tetere alia mwanangu, sauti kama kinanda. Tetere alia we mwanangu, sauti kama kinanda. Mke wa kwanza nalimo wa Pemba, mke wa pili Masai wa bara, kanishinda kwa ujanja.
Ha?
Oya oya urazi moyo, oya we oya we aurazi moyo, oya oya. Hiyo kiitikio. Sasa baba, tupe
Nakusikia. Uko vizuri. Uko vizuri.
sana sana.
Uko vizuri. Jikaze, jitahidi. Ehe, emwe.
Producer
Mimi leo nimejipanga.
Eh?
Maana na kidogo mimi leo nimejipanga.
leo kajipanga.
Leo?
Lete.
Sasa bismillah ya kwanza bila rahmani. Jamani mpeni chetezo mfukizie ubani, niwafukizie mashehe na masharifu wa zamani. Mene kwenda matembezi upande Giliama, nilipofika njiani kuna ng'ombe kanzama. Mene kuta kurwa dume susumiza kakwama, nakuta nazo yunga shina kilele kinsimama.
Maajabu.
Kuna susumizi jichwa we kumeza guu ya ndama. Hema chanenda, chanenda upande we, natoraga ne pole pole, na utambae mtango.
Chanenda sinde. Na utambae mtango. Tebole na utambae.
Utambae mtango.
Tambae mtango.
Subiri, subiri.
Kwa mwendo.
Mambo mazuri. Hapo ndio vitu hivyo.
Shankolea muziki huo.
So hiyo tu. Na kula pamoja ino nini hiyo? Hiyo ndio yenyewe.
Wanaita ngoma chini.
Mnaona nyingine?
Hiyo hii ino mbami verse.
Ndio.
No chorus.
Chorus.
Chorus. Huyu bwana kaja kashusha verse. Sasa kuna ngoma chini ile. Sasa ndio hiyo.
Sasa hiyo mtaipiga kabisa au nikupeni nini kidogo hivi?
Hii ngoma chini tumalize
Hiyo ya pili hiyo.
Kabisa, kabisa.
kabisa.
Bora tumalize kabisa. Bora tupige kabisa.
Bora tukupe yote kabisa. Alafu wewe katika kutengeneza biti zako utajua vipi? Kutokana
Haya. Na nileteni nisikie.
Vikirembwe wambaje leo?
Mie si jambo bwana we.
Vikirembwe wambaje leo?
Ema mie si jambo bwana we, mie si jambo sana.
Jambo bwana.
Nauliza habari ya Giningi watu walivyopigana. Na mlilia Kirembwe we mkono haupo tena. Sema Amadi mkono wake, Amadi we mkono wake, Amadi mkono wake.
Tulia. Tulia. Bado kidogo nichagawe. Bado kidogo nichagawe.
Lazima
Bado kidogo nichagawe.
huu mbitu muziki ukikuingia lazima uchagawe.
Kweli.
Kwenye damu.
Mnajua, yani muko vizuri sana.
Mazoezi, mazoezi.
Mazoezi eh? Muko vizuri lakini unajua mimi Mungu kanijalia na kitu kimoja. Mungu kanipa kipaji cha kuweza kumtizama mtu, nikimtizama tu katika mambo ya kuimba, nishajua huyu yuko wapi. Na mimi nimekutazameni wazuri sana, lakini unajua alikuja mwenzenu Kachara bin Mambo Funika. Mnamjua Kachara?
Ndio.
Naam.
Huyu bwana naye alinifuata kama nyie hivi. Yule alinijia naye kama hivyo akanambia, Kokoko, naomba unisikilize, nina vitu vyangu vizito vya nyimbo ninataka unitoe. Na nikaambia sawa, lete. Akavimba vile vitu, nikamsikiliza. Lakini kwa kweli Kachara alikuwa hafanani na kuimba. Nikamwambia sikiliza Kachara, wewe fani yako ni maigizo, ingia katika uigizaji. Akataka kuniponda sana pale. Aliniponda sana kwanza.
Yule hafai kuimba.
Kweli.
Yule, yule hafai kuimba, yule.
Yule maigizo.
Yule nzuri.
Maigizo yule, namkubali.
Lakini baadaye akaja akaitizama, akaingia katika maigizo. Yule pale kanyanyuka, nimemtoa mimi yule. Kachara nimemtoa mimi.
Wewe ulimtoa wewe yule.
Moja kwa moja yule. Sasa yule nilimtoa mimi nikamwambia ingia huko.
Na sisi baba tutoe.
Sasa basi.
Ndio kwambia producer wenyewe huyu.
Na nyinyi nikikutizameni. Kwa kweli nimekutizameni, mna fani nzuri sana.
Ndio.
Tena mnaweza vizuri sana, lakini fani yenu nyinyi Ni uganga.
Yaani tu waganga.
Moja kwa moja.
Nakwambia huyu producer gani?
Mkiwa waganga
Wewe ndio unaletea maproducer kama hawa. Mimi nilikwambia. Mimi nilikuwa kusikiza tu.
Kweli maneno yako nakubali, huyu sie huyu.
Huyu si producer. Huyu si producer.
Producer atakaa huyu bwana.
Kujitutumbua
Bwana.
ina maana mnadharau nyinyi hapo nilikwambieni.
kote kule.
Fani yenu ni uganga. Tena msinidharau. Mimi nakwambieni mkiniona Kokoko kama vipi? Haya, lakini kakaeni mufikirie. Halafu muingie kwenye uganga, halafu mtakuja kuniambia. Hem, jaribuni kufanya uganga halafu mtaona nyinyi.
Uganga sio namna wapi bwana.
Uganga ndio na shetani hata.
Bwana
Fani ya uganga inakufaidi haraka sana ndugu zanguni.
Producer ataitwa Kokoko.
Kibacha na Zedi na kushaurini.
Bwana, una nini ya kutusaidia?
Nendeni mkatafakari hayo mtakuja kuniambia.
Tafakari nani bwana?
Hamna mganga hapa bwana.
Haya, kama nyinyi mnakwenda zenu na mimi naondoka, lakini nakwambieni.
Ndio pigo zako za kishirikina.
Bwana
Haya, mtakuja kuona.
Mimi nakwambia huyo producer wako ndio yale yale tu.
Lakini wewe unataka wewe sasa nimekwambia yule producer yule mzuri, lakini sasa ana kila kitu kimoja, hawezi akatuambia sisi tuingie kwenye masuala ya uganga. Wewe unalifikiria vipi?
Lakini unajua Kibacha, tuangalie huku na huku. Unajua tukiangalia miaka ya kustruggle na sanaa, tumestruggle miaka mingi, miaka 10 tena hii.
Ndio.
Unanifahamu? Lakini sasa hatujapata chochote mpaka sasa hivi, na ukiangalia mimi nahisi kwa wazo wangu mimi, yule mzee ana akili sana yule. Yule anafaa. Unanifahamu? Bora sisi tuwe waganga. Bora tuwe waganga.
Nalo neno ukilitafakari, lakini sasa uganga unaenda na panga, si hati tunapanga.
Baba hamna panga, hamna shoka. Wewe mwangalie na ngoja mfano mdogo nakupa, mchukulie mfano Zamiri alikuwa hapa hapa kwenye kundi chetu. Mwangalie sasa hivi kaacha sanaa akaingia kwenye uganga. Sasa hivi anatembelea gari, anatembelea kwa kaka kitako. Sisi mpaka sasa hivi hata baskeli hatuna. Sanaa Zanzibar tunafanya miaka 10. Na mimi bana kweli bana nachukua mawazo.
Sikiliza basi, hamna tatizo. Cha msingi mikoba sasa. Na sasa hivi na sasa ni kipindi kizuri hichi
Cha uchaguzi.
cha kwanza mambo yetu haya.
Kwa sababu si kipindi cha uchaguzi hichi. Kipindi kizuri.
Uchaguzi nini? Uganga hautegemea uchaguzi tu, hata madalali wategemea uganga vile vile na siku hizi mpaka marubani.
Bwana. Basi
Wale marubani waruka na ndege juu wategemea waganga. Makapteni wa meli, wale wachimba migodi ndio, yani mwanangu, kila fani sasa, kila sekta.
Sasa yule mzee kaniamsha sana.
Na ndio maana kipindi kifupi tu kama ulichosema cha jamaa yule kifupi kufuli, kafanya nini? Anatembelea gari.
Unadharau wewe.
Umeona?
Sasa hivi bosi bole. Wewe mdharau.
Bosi kweli. Sasa kuona swali tunalianza vipi?
Mimi nahisi tutafute maeneo. Unajua uganga ni kuamini tu. Tunaweza kumwambia mtu tiba imani, ushanifahamu?
Tiba imani. Kweli kweli.
Tunaweza kumwambia mtu bwana lete ng'ombe, unaona leta. Lete kuku bata tusije kaagiza wanawete na kwa bata sio kaagiza bata.
Mimi atakaye kuja.
Bata atatujua kama sisi wa waganga.
Sasa sikiliza. Akija mtu kama ana pesa vingi naagizisha ng'ombe na gari yake, alafu naacha uganga naingia kuifanya gari ya ng'ombe.
Sasa wewe.
Antiu. Antiu.
Na. Vipi?
Mwanangu, kwanza tumbo la nikorokocha kwa njaa. Ushavichemsha vile vihogo?
Vihogo, amba vihogo nishavila vyote.
Wewe muuaji eh?
Muuaji wewe siku kwenda nzikini we.
Aya we, ushanizidi ntiribua. Watu wengine mahasidi mwanangu, hasidi hasa roho za watu. Nakwambia tunkwenda kwa huyo nani huyo mwitae nani extra sound huyu?
Si extra sound, bamba extra sound.
Nani yule?
Producer.
Tunkwenda mwanangu kankwenda tuambia maneno. Nakwambia watu wengine mahasidi mieti niwe nganga, ati tuwe waganga mena zedi.
Kama aliyekuwepo. Tena we ba ujue uganga unkuelekea.
Hangwa nini?
Kwa sababu ba kwanza ujione hivyo ulivyo. Uganga unkuelekea hasa.
Mie nauweza.
Ehe weye. Ehe. Na kisha huoni ba uganga kazi nzuri. Waja hapa watu waambia walete kuku, twapata nyama, twapata vitu vizuri vizuri, twapata pesa, amba nziki. Wena nziki wapi na wapi? Nakwambia we lako jembe.
Ama kweli.